Watu wangu mnasemanga huzuni mnakosea. Sijui kama mmeona hizi news kwa NTV. Endeni muwatch kama hujawatch hii video. Yaani wacha niwaambie guys. Hawa ni watoto 9, eh? Yaani according to journalist Kimariki anasema 9 bodies of street children buried at Lang'ata Cemetery. They included a 3-month baby, 11 more bodies to be buried next week. Na kwa NTV nimeona ni 15 more bodies. Yaani guys, wacheni niwaambie, hakuna story imeuma wa Kenya kama hii. Eh? Hakuna story imeuma wa Kenya kama hii. Kuna huyu mwanamke mwenye amelipa hizo mili zikatolewa kwa mochari, akalipa basi. Simkumbuki anaitwa aje, nikikumbuka nitawaambia. Eh? Hizi ni mili zenye zilikuwa zimekwama mochari. Unaonanga hawa machokora. Machokora inasemekana wamekufa almost 200. Mili ziko City Mortuary, zingine ziko City Mama Lucy Mortuary, zingine nasikia ziko Nairobi Funeral Home. We? So guys, tuombee hao watoto. Imagine unazikwa, wamezikwa Lang'ata Cemetery na 15 more bodies bado zinaenda kuzikwa tena. He? Hebu tuone vile Wakenya wanareactia. Journalist Kimarika anasema for this and more tupatane KTN. Haya, what was the cause of their deaths? Hawa ni inasemekana mochari zimejaa maiti zenye zimekaa hapo hata even 1 year za machokora. My friend, City Mortuary, Mama Lucy na Nairobi Funeral. We? Sasa watu wanasema ati ni kama wametolewa figo, hawajatolewa. I went short on words upon seeing the small black coffin. Guy, what happened to this soul? Haya, who killed them? It seems the food they picked was poisoned. Another day to cry with strangers. What happened to them? Please explain to us. Ni machokora, ni mili za wachokora walikufa. Poleni sana haki, what happened to them? Wameuliwa na nini? Si tunasema nani Kimarika amesema tupatane kwa KTN, na pia unaweza enda uwatchingi kwa NTV. NTV wameshatangaza kila kitu, but hawajasema the cause of the, they were just giving the headlines, eh? Hawajasema what really transpired to this. Kwani zilifanyika nini hao wote at once? Wewe unasema hivyo na inasemekana wenye wako mochari sasa ni almost 200 and machokora, street kids. We? Haya, Michael hapa anasema mbona mchukue kidney za street children? This is inhuman. Sijui kama ni kidney zimetolewa ama itakuwaje, lakini kama anyway, acha nisiongee sana guys. Haya, ni kubaya, sijawahi sikia kitendo kaa hii. May their soul rest in peace. Hii pia United Opposition watalaumu government. Haya, rest in peace. Hii ndio wakati unalia lakini hujui nani amekufa. Yaani nakwambia strangers watu wamehuzunika. Hey, na bado inasemekana watoto ni wengi, street kids. Usikii huyo mwenye alikuwa wa 3 months. 3 months, imagine. What's the cause of their death? Yawa ama wanauliwa na county government. Kuna mili za grown ups. Guys, nimesema watu waende KTN. Journalist Kimarika amesema tupatane KTN, atakuwa anatuambia kwa for more, yani for more information. Na pia nimeona NTV wamepost. Nini kaua hawa wote jamani? Wale mnazaa ama mnazalisha mkiwacha watoto Mungu Anawategea siku ya kiama. Na kuna mimi hapa natamani mtoto na Mungu huu mwaka nipee kamoja tu. Haa, na ni nini imemaliza hawa wote? And yet hawa watoi sio rahisi kufa bana, au ni walikufa kitambo? Bado mnauliza what happened unless hamuishi hii Kenya, sina lawyer. Anyway, we thank whoever is responsible for this beautiful send-off. At least they can finally rest well. Amen. Nini iliwaua? Sawa, wacha tugoje ripoti kamili hapo KTN leo. Mbona two street children's Zero Street Child Foundation, poleni sana. I know this hurts more and I believe you have done a lot to salvage. Harman G. Kimarika, you may want to engage them. Aya, who sacrificed them? Too sad, ama walipewa poisoned food jamani. What killed them? I'm sure we ama kuwapanguza ama kuwapunguza. Sasa si kidnapping, imekuwa kukill kiwholesale ama. Young soul rest in peace. What happened to them, or are they the unclaimed bodies? Lakini hii story imeuma watu. Who killed them? Kimarika, Kenya haiko sawa, hata kijijini naishi kunaitwa Kabwereg. Juzi watu wameua vijana wa boda, tena wao wahuni wanawafuata watu usiku wakitaka kuwaua. What is the root cause of the tragedy? Is it good poisoning, food poisoning? Food poisoning haiuangi mtu by the way. What was the cause of their death? Truck ilikuwa imebeba hizi coffins ilipita leo hii barabara ya Kiang'ombe off Mombasa Road. Aki, they were so many. What happened? Is it body organs, dirty business? Wa, ni nini ilitokea kwa street wote hivyo wakaaga mara moja? Go well Wakenya wetu. Rest in peace. So sad indeed. God Almighty have mercy on us. Or is it organ harvest? Wa, may their soul rest in peace. Evil will end one day. Even those who are homeless with no parents and family are a threat just from eating leftovers. But anyway, let their soul rest in eternal peace. Haki dunia hii ya mateso hivi. Mungu wetu tuokoe kwa dhambi zetu na uwalinde watoto kwa mauti kama hizi na kuomba. Woye, what killed them? God rest their soul in eternal place. KTN waiting. Si amesema tupatane KTN ama kuelewa ndio ngumu. Shine on the way. So guys, what do you think about it? Kuna mili zingine 15 more bodies bado zimerudishwa, zimekosa mahali, so wanazipeleka tena. We weka city KTN.